Ciseaux oyo ekatisinga célibat. Avec Dieu tobengami bamariés. Hier célibataire, lelo tokomi marié. Na bolingo patience eza pepo ya fiançailles, destination nango le mariage, mitema ya bato.
Tunasema asante na shukurani, maana imekupendeza sisi kuwa jinsi tulivyo, na limetimia neno lako ambalo umesema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wanapokuwa kwa pamoja kwa furaha. Acha tushukuru kwa neno hilo. Bwana, kazi hii au sherehe tunaiacha mikononi mwako, acha neema yako endelee kutuonekania kwanza jinsi tumeanza mpaka utakapomaliza, kwa Kristo Mwokozi wetu, amen.
Asante sana ndugu Augustine kwa maombi yako.
Thank you for your prayer.
Maombi ambayo yanaenda kuhusu mkutano wa leo kupata kufungulika.
The prayers that enable today. This is the song that you enter with.
Nao basi hivi tunaenda kukaribisha. Ninyi mtasimama tu taratibu, mnaondoka huko nyuma.
You're going to stand up slowly so that you can step outside.
Na hivyo DJ watatupatia ngoma nzito sana kwa kuwakaribisha jioni.
The DJ is going to give us a great song.
Tunaomba msimame kwa taratibu na huko.
We're asking for you to stand up.
Asante sana DJ akitupigia ngoma nzito nzito.
Thank you, DJ. Thank you, DJ.
Si DJ piga ngoma kwa familia tuondoke nyumbani.
DJ, take us, please.
Asante sana.
Thank you.
Haya, familia ya kaka Papi inaingia.
You can see them entering.
Hebu muangalie jinsi wanavyopendeza huko.
How they look beautiful.
Wanaingia, tuwapigie sifa na vigelegele. Asante sana wandugu.
Thank you, God.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Welcome, welcome, welcome.
Ni furaha sana kuona unaingia.
Joy seeing you.
We're going to ask you to be seated quietly.
Na hivi sherehe yetu inaendelea.
Our celebration continues.
Hivi tunakaribisha familia ya dada Helena
We are now going to invite Sister Helen's family
na wapate kuingia kwa wimbo kali sana.
so that they can also.
Hiyo inakuwa ni familia ya dada Helena.
That is Sister Helen's family.
Tunawaomba wapate kushangiliwa na vigelegele pia.
May we ask you to be celebrated as well
Wanaingia na wimbo wao wa asili
as they enter with the traditional song
kutoka hapo Sudani ya Kusini.
coming from the northern.
Hiyo inakuwa ni familia ya dada Helena.
And that is Sister Helen's family.
Ambayo tutaomba kuwapigia vigelegele vigelegele kwa wakati wanapoingia.
Please make some noise for them. Make some noise for them as they enter.
Wanaingia na shangwe na furaha. Asante sana.
Thank you.
Huyo inakuwa ni wimbo mzuri sana kutoka hapo South Sudan.
It is a good song from South Sudan.
Ni wimbo ambao familia ya dada Helena walipendelea kuimbia mtoto wao kwa siku ya leo.
That is a song that they decided to celebrate their child on
Inakuwa ni wimbo wa maana mazuri sana.
It has great meaning to it.
Sifa na vigelegele kwa familia. Sifa na vigelegele kwa familia ya dada Helena.
Family.
Inakuwa ni furaha sana tukiwaona.
Great joy to see Sister Helen's family.
Imekuwa ni mtu mkali familia ya dada Helena. Tunawakaribisha kwa sifa na furaha ili mpate kusherehekea.
We welcome them for celebrating.
Leo ni siku yenu kabisa ya siku ya kusherehekea.
Today is a very important day.
Leo ni siku yenu, tuone mambo yenu ya asili.
It's a day to show the
Tunakuwa na furaha sana kuona mambo ya asili kutoka South Sudan.
tradition.
Asante sana watumishi.
Thank you.
Inakuwa ni wimbo mzuri sana kutoka hapo South Sudan.
It is a great song from South Sudan.
Kwa sababu tu hatusikii maana, lakini una maana mengi sana huyu wimbo.
We believe that it has great meaning to it.
Ukiangalia sura zao wanatabasamu sana kwa furaha.
You can see their faces, they are smiling.
Hii ni alama ya furaha na kusindikiza
That is a sign of happiness
dada yetu Helena kwa siku ya leo.
for Sister Helen today.
Hebu tuwapigie sifa na vigelegele.
Let's make some noise.
Inakuwa ni furaha sana kwa kweli.
It is great joy.
Inakuwa ni furaha sana, tunafurahi sana kuona mnatabasamu.
We are very happy to see you guys smiling.
Furaha, sura zenu zinaonyesha kama mna furaha kweli kabisa.
And your faces really do show that you are happy.
Asante sana na karibu tena.
Thank you, thank you.
Hapo ni South Sudan. Inakuwa ni wimbo kutoka South Sudan. Wimbo wa kucelebrate. Wa kucelebrate.
They are being celebrated.
Mariage ya dada Helena. Hiyo. Asante. Hiyo. Hapo ni hapo ya South Sudan. Na hapo tuko South Sudan kabisa.
We are very happy.
Tuko South Sudan.
It looks wonderful.
Tunaendelea kusherehekea.
We continue to celebrate.
Tunaendelea kusherehekea.
We continue to celebrate.
Tunaendelea kusherehekea.
We continue to celebrate.
Hebu tuangalie sura zetu zinapendeza sana.
It looks very wonderful today with great music.
Tunakuwa na furaha sana jioni leo. Sisi Kupokea jioni leo, asante sana.
You can see that they're very happy.
Hebu tuwapigie makofi sana, vigelegele.
Let's clap for them, make some noise for them.
Hao wanakuwa wake zetu wa kutoka South Sudan.
And those are our in-laws from South Sudan.
Ndugu na marafiki. Ambao wanaingia sasa.
Now they are entering now.
Hebu tunaomba tuwashangilie sasa vigelegele, tupige vigelegele.
As they enter,
Hebu pata ile ngoma nzito ya dance.
follow the music as they dance.
Wanakuwa ni vijana wetu kutoka Melbourne.
They are youth from Melbourne.
Vijana wetu Ndugu Papi na dada Helena wapate kukaa chini.
And that was Brother Papi and Sister Helen for them to be seated.
Ndugu, mnapendeza sana jioni ya leo.
They look wonderful today.
Mbarikiwe leo siku yenu kwa kweli.
God bless you.
Asante kwa kutabasamu.
Thank you.
Haya, tunaendelea na programu yetu.
We continue with our program.
Hivi kapo yetu inaendelea kukaa chini na sisi tutaendelea kuwapatia programu yetu nzuri.
As we continue to being seated, we will give you our program as we go.
Basi muda huu ni muda ambao tunaenda kujitambulisha sisi ni wanani ambao tunawasaidia.
This time, it is a time that we're going to introduce ourselves.
Ambaye anazungumza hapa sasa hii
The person speaking here right now,
ni kaka yenu Saidi kutoka hapo Adelaide, South Australia.
it is Brother Saidi from South Australia.
Kwa harusi ya familia tumeruhusiwa kufanya IMC jioni ya leo.
Was allowed to do the MC work today.
Na siko peke yangu, ninakuwa nasaidiwa na dada Rachel.
I'm not alone. I have Sister Rachel.
Yeye anasaidia kufanya interpretation
She's helping to do the interpretation for those who have a problem understanding Swahili.
kwa wale ambao watakuwa na shida ya kuelewa lugha ya Kiswahili. Tunashukuru sana kwa kuturuhusu kufanya MC jioni ya leo.
We thank you for being here.
Asante. DJ, tupatie ngoma nzito sana.
DJ, please take us with a song.
Kisha na tujisikie huru, chochote ambacho unajisikia kukifanya kwenye sherehe hii,
We welcome you, and please feel free. Anything that you would like to do in this party or celebration, if it is to dance, you just dance.
kama ni kucheza, we cheza tu, na fikiria tuko kwenye furaha, hatuko kwenye msiba.
And I think that we are in a time of happiness. We're not at a funeral.
Na nitasimamisha familia yangu,
I'm going to welcome my family to stand up.
familia ya Papi simame ili watu wawaone.
The family of Papi, please stand up so that people can see you.
Asante sana, tumpigie makofi na vigelegele kwa ndugu.
Thank you. Let's clap for him.
Huyu alikuwa ni ndugu Baombwa.
That was Ubambwa.
Yeye ni kweli ni mwakilishi wa familia ya ndugu Papi.
And he is the person that is standing up for the family of Brother Papi.
Kama kisa alivyosema akizungumza, anakuwa anarepresent baba yake ndugu Papi.
As he said before, he represents the father.
Asante sana kwa speech nzuri ndugu Baombwa.
Thank you for your great speech.
Ubarikiwe sana.
God bless you.
Basi tumepata ripoti ya kuwa
We have received a report that
aliye organize hii sherehe jioni ya leo
the person that's organized this celebration today
ni ndugu John na kamati yake.
is Brother John and his committee.
Basi akiwa pamoja nasi tutamkaribisha apate kuzungumza speech fupi tu.
So we're going to welcome him here for a small speech.
Ndugu John, ukiwapo karibu.
Brother John, welcome.
Asante sana.
Thank you.
Tutampigia makofi na vigelegele kwa kumkaribisha ndugu John.
Let's clap for them. Let's clap for them.
Karibu sana ndugu John.
Welcome, John.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na chukua nafasi hii kushukuru kila mtu mmoja ambaye amefika hapa kwa siku ya leo,
I'm taking this place to thank each person that's come today,
kwa sababu haikuwa rahisi.
because it was not easy.
Kuna wale ambao wametoka interstate,
There are people who've come from the interstate.
karibu sana.
Welcome.
Jambo langu la pili, napenda kushukuru kila mmoja ambaye tulishirikiana naye kufanya hii kazi, kwa sababu sio kazi rahisi.
Secondly, I want to thank each person that was involved in preparing this job, because it was not easy.
Na kama jinsi mnavyoona hii hall jinsi inapendeza hivi,
And as you see this hall looking wonderful like this,
kuna mtu ambaye ametoka mbali sana mpaka aje afanye hii kazi.
there's someone that came from far to come and complete the job.
Ningependa tupige makofi ili tupongeze kwa makofi hapo.
I wanted us to clap and make some noise for them.
Jambo langu la tatu, ningependa kutambulisha wale watu ambao nilifanya nao kazi.
Thirdly, I'm just going to present the people who were involved.
Nilisimama hapa kama president wa committee,
I'm standing up here as the president of the committee,
lakini nilikuwa na secretary
but I also have a secretary.
kama yuko hapa karibu asogee hapa.
If he's close, please come forward.
Nilikuwa na vice president
I also have a vice president,
Bambi Msema.
Brother Msema.
Nilikuwa na protocol Mr.
I also have the protocol team that is led by Brother Tezo,
Tezo. Nilikuwa na treasurer ambaye ni Fiston.
the treasurer, which is Fiston.
Hawa vijana wamefanya kazi muhimu sana, kazi kubwa sana,
These youth contributed a lot.
na Mungu awabariki.
And may the Lord bless you all.
Amen.
Amen.
Asanteni.
Thank you.
Asante ndugu John.
Thank you, Brother John.
Ndugu John Yeye ni president wa kamati ambayo iliorganize party hii jioni ya leo.
John is the president of the team that's organized this place today.
Kwa kweli tunawabariki sana kwa kuweza kupatia nafasi kama na hii jioni ya leo.
We bless them so much for giving us a place like this.
Kama jinsi alivyosema, inakuwa sio rahisi sana,
Like he said before, it's usually not easy.
inaomba watu kujitolea,
And as they gave themselves up,
kuweka uwezo na nguvu za mwili vile vile.
and they gave their ability and strength.
Kwa kweli tunasema asante sana kwa ndugu John na kamati yake yote.
And so we thank you, Brother John, for that.
Basi tunaenda vile vile kualika grupe ya dada nani ndugu familia ya bibi, tunaenda kuialika pia ifanye speech ya kwao,
We're going to invite a speech from the bride's family.
na kabla ya sisi kuendelea mbele, tutawaomba tu wapate kusimama.
Papi na Helen ni watu wawili tofauti, lakini ni mtu mmoja ndani ya Mungu, ndani ya Kristo.
They are two different people, but they are one in God. They are one body. As they attest this morning to our bishop, our parish, I mean our priest this morning, they attested to them that we are coming to declare to you
Na gisi pastor alitangulia kusema ndani ya kanisa, tunakuja kuambia nyinyi that wameolewa, officially wameolewa.
that we are married officially. Now, Papi, the first time you saw Helen, she's a beautiful woman.
Na Papi, siku ya kwanza ulimuona Helen, ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke mrefu zaidi, ni mwanamke ambaye anajistahili.
She is tall. And she's naturally seen. The time when you came to Helen and you said to her, "Helen, please, will you marry me?"
Wakati ulikuja kwa Helen ukamwambia Helen, nakuomba utanioa?
And she said, yes.
Na akasema ndiyo.
Now, Helen, you didn't say that one for nothing.
Na Helen hakusema ndiyo kwa hivyo tu.
You say that one for a reason.
Alisema hivyo kwa sababu alikuwa na reason.
Because Papi is a very beautiful young man.
Kwa sababu Papi ni mwanaume mzuri sana.
And this is a man who said, yes, I'm going to live my life with you for a long, long time.
Akasema nitaishi maisha yangu na wewe.
Now, you have been together for 10 years.
Na mshakuwa pamoja kwa muda wa miaka 10.
And you have God bless you with 6 children.
Mungu ashawabariki na watoto wote ni wazuri.
All beautiful children. I want to thank Papi
Napenda kumshukuru Papi zaidi kwa kumchunga Helen, kwa sababu ni ishakuwa miaka 10.
for taking care of Helen. Because these 10 years is a lot.
Miaka 10 ni mingi sana, ni mingi sana,
It's many, many years. Because some marriage relationship
kwa sababu ndoa zingine inaweza kuisha after miaka 2 au ama chini ya hiyo, lakini wameshakuwa pamoja kwa miaka 10.
can just end in 2 years, even less than that. But you have been together for 10 years. You are
Tunaendelea kupiga harusi, piga vigelegele.
Basi kwa kweli ndugu na marafiki, tutakuwa hiyo ni familia kutoka dada Helena,
Thank you. That is the family from Sister Helen.
wamependeza vikali sana, wameona.
They are looking beautiful.
You couples to look forward
Watu watapenda waone, watu watapenda waone jinsi mnavyokata keki.
so that people can see how you cut the cake.
Basi tunaomba muangalie watu, muangalie watu, mwafesi watu wakati wanapokata keki.
Please face the people.
Kuna watu ambao watapenda kuchukua picha ili wapate kuona.
There are people, if they want to take pictures.
Asante sana. Hebu tuwapigie shangwe na vigelegele. Asante sana.
Thank you.
Asante sana kwa hiyo alama. Shangwe na vigelegele. Asante. Haya, basi hiyo watachukua hiyo kipande wataweka kwa sahani
Thank you. They're going to take half of the plate
na wataondoka moja kwa moja kwenda kuwapatia wazazi.
and they'll take it to the parents.
Asante sana kaka Papi na dada Helena kwa alama ya upendo. Basi ni muda mzuri tutaomba watu kuwapatia macho, kwa sababu
I'm going to ask people to look over here.
mke na mume wataenda kulishana keki kwanza kabla hajaenda kupatia wazazi wao.
They're going to feed each other before they feed the families first.
Na hivi tutaomba attention ya kwenu
And may we give them your attention, please,
ili muone alama ya upendo ambao wataendelea kufanya.
so that they can see the sign of love that's being shown.
Na kufuatana na muda wetu, basi wataenda wakulishana, tuwapigia shangwe na vigelegele, na baada ya hapo
And when that's happening, let's clap for them.
watachukua tu vipande vya keki wanaenda kuacha kwa meza ya wazazi, na wenyewe wataondoka kwenda kufanya change ya nguo.
They will take halves and give it to the tables.
Hiyo ndio inakuwa program yetu ya jioni leo. Basi tunaenda kukaribisha watu wawapigie shangwe na vigelegele wakati dada Helena ataenda kuchukua kipande cha keki na kumlisha mume wake.
We're going to welcome people. Please clap for the couples. Sister Helen is taking the cake.
Tunaomba watu, asante, shangwe na vigelegele guru.
Let's clap, let's clap.
Hiyo ni alama ya upendo ya dada Helena.
That is a sign of love from Sister Helen.
Basi vile vile kaka Papi ataenda kuchukua kipande cha keki
Brother Papi is going to do the same thing.
na kwenda kumkulisha dada Helena.
Going to feed Sister Helena.
Basi anaanza, hebu tutamsindikiza kwa shangwe na vigelegele.
He's starting. He's starting.
Anachukua kwanza yeye peke yake.
Hey!
Keki ni tamu sana, na hivyo ataenda moja kwa moja kumpatia mke wake.
The cake is too good. Too good. He goes again to give his... Hey!
Anaenda moja kwa moja kuongeza nyingine moja.
Here goes another one.
Basi inakuwa muda wa dada Helena kuchukua. Tumpigie shangwe na vigelegele. Hakuna namna anachukiaga keki, kila mtu anaipendaga.
There is no sound that everybody loves cake.
Basi asante sana.
Thank you.
Basi tutaomba mchukue keki mpatie wazazi.
I'm going to ask for you to take the cakes and take to the parents.
Mtawachia tu kwa meza na nyinyi mnaenda kuchange nguo. Na huko DJ atapiga ngoma nzito.